Hello guys, leo nataka nionyeshe jinsi ya kuedit action movie kutumia smartphone yako ukiwa una application ya KineMaster tu. So hivi ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukaanza kuedit action movie yako. Ukiwa una KineMaster, fungua KineMaster, import video yako, clip fupi ambayo utakuwa umeshoot kwa sababu ya kuweza kuedit, na cha pili uwage una sound za fight, na maanisha sound za fight ambazo zitakuwa zikisikika ziko kiuhalisia zaidi. Na utaingia kwenye file folder zako ambazo ndio utakuwa umesave hizo sound zako kama jinsi unavyoweza kuona hapo. Mimi naingia kwenye file folder zangu hapa na search na ninakuja ninatumia block number 4. Yeah, natumia block number 4. So ukishatumia block number 4 na ukishaweka hiyo sound, kumbuka kwamba hiyo video clip yako uweze kuizoom kutumia mikono miwili kwenye KineMaster hapo, na itakuja itakuonyesha frame by frame. Yani itakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kuedit sound. Yani pale ambapo mtu ngumi ndio inapokuwa imefika, basi hapo hapo ndipo utakapoweza kuweka sound kiurahisi zaidi, kwa sababu ukishaizoom itakuletea frame by frame. Na najua wengi ambao tayari washa edit movie ama wana edit video wanajua frame by frame inamaanisha nini. So utaweka sauti zako kupitia hapo kwenye clip ambapo hapo mtu anaonyeshwa kabisa ngumi imemgusa. Pia utakumbuka kuongeza sauti kabisa mpaka mwisho. Pia hiyo sauti yako utafanya kuiduplicate. Mimi napenda kuduplicate mara tatu, pia hata wewe napenda kushauri uweze kuduplicate mara tatu baada ya kuongeza sauti mpaka mwisho hiyo sauti yako. Pia utaendelea kufanya hivyo hivyo kwa kuweka frame by frame hizo sauti zako, ili mradi tu zisikike kiuhalisia, kama hapo jinsi unavyoweza kuona kwamba jamaa ngumi ya shavu imeshamgusa, ndio hapo hapo ninapoenda kutafuta sauti zangu kwenye folder. Pia naweza kuenda kuweka hiyo punch ili isikike vizuri kabisa na kiuhalisia kabisa. Na kweli utakapofanya hivi, basi utaona video yako kiukweli itakuwa ina muonekano mzuri na itasikika vizuri. Basi kitu ninachoweza kushauri cha kufanya kwamba endelea kutumia njia hii mara nyingi uwezavyo, yani rudia mara nyingi uwezavyo. Utakapoona umekosea kwamba sauti haisikiki vizuri, basi wewe rudia tena kwenda kuirudisha na kuisogeza, ama zoom video yako hapo kwenye KineMaster kutumia vidole vyako viwili, ndipo utakapoweza kusogeza eneo lile lile ambalo kama mtu ngumi imemgusa, basi utalipata vizuri kabisa. Sasa ukishamaliza kuiedit kama hivi, pia unaenda kwenye ku-export, inamaanisha unataka uitoe sasa ili uwe tayari kwa kuitizama. Mimi hapa nitai export full HD, afu nitaenda kwenye frame rate nitaweka 30 na nitafanya kui-export filamu yangu imradi tuweze kuitizama sasa ni inaonekanaje na uhalisia wake ukoje. Na kama una maoni na kitu chochote, basi toa comment yako hapo chini, mimi nitapitia.